Ngemba kubwa, serikali imeufungulia uwanja Taifa jijini Dar es Salaam na imeruhusu mchezo wa ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara kati ya Azam FC na Wekundu wa Msimbazi Simba ya kesho uchezwe katika dimba hilo. Mwanahabari wetu Said Makala ameandaa taarifa zaidi.
Simba watakuwa wenyeji wa Azam FC kesho katika mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo huo utafanyika rasmi uwanja wa Taifa badala ya Uhuru Dar es Salaam kufuatia tamko la serikali. Afisa habari wa Simba Haji Manara amethibitisha hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya soka Tanzania TFF, ambapo amesema kuwa serikali imewaachia kutumia uwanja wa Taifa, akisema ni jambo jema na linaonyesha nia njema ya kukuza soka nchini. Ameomba mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kuzingatia nidhamu ndani ya uwanja huo, kwani iwapo mwanachama na shabiki yoyote atafanya jambo kinyume na maadili atachukuliwa hatua kali, kwa kuwa sasa uongozi wa klabu umeamua kulivalia njuga swala la nidhamu kwa mashabiki wake.
Nilikuwa naogopa ule uwanja usigeuke White Elephant, ndio nilichokuwa naogopa hicho. Na Simba tuna fan base kubwa, kwa hiyo tuliona umuhimu wa kulifanya hili, na mnakumbuka niliitisha press pale klabu kwa niaba ya rais na kamati ya utendaji kumwomba radhi na officially rais wa nchi, na tulimwandikia kupitia kwa waziri na TFF tuliwakopi. Kwa sisi Simba tuwaombe sasa washabiki wetu kwa hatua waliochukua serikali, hatutarajii kuona jambo lile linajitokeza tena.
Taarifa za awali zilizotolewa na Zawadi Msala, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, zimesema kuwa uwanja huo umefunguliwa baada ya Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kujiridhisha na ukarabati uliofanywa baada ya uharibifu uliosababishwa na tukio la Oktoba mosi mwaka jana kati ya mechi ya Simba na Yanga iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1. Katika mchezo huo uliotokea vurugu baina ya mahasimu hao na kuvunja viti baada ya Yanga kupata bao la kuongoza lililofungwa na mshambuliaji Mrundi Hamisi Jocelyn Tambwe katika mchezo wa ligi kuu. Tambwe alifunga bao lake la dakika ya 26 akimalizia pasi ya beki Mbuyu Twite na kufunga, lakini mashabiki hawakukubaliana na bao hilo baada ya wachezaji wa Simba kumvaa mwamuzi Martin Sanya na kudai mfungaji Tambwe alishika mpira kabla ya kufunga. Katika vurugu hizo Sanya alimtoa kwa kadi nyekundu nahodha wa Simba Jonas Mkude dakika ya 29 kwa madai ndiye aliyekuwa mstari wa mbele kuleta vurugu, ambapo baadaye Mkude alifutiwa kadi hiyo na Sanya kufungiwa kwa miaka 2 kuchezesha. Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.